Mimi ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Mimi nataka kusema hivi, ukisikia mtu ambaye anajiita mwalimu hajaajiriwa na bado anafuata Musalia Mudavadi, my friend, ni kama ako na tatizo mahali kwa kufikiria.
Aliiba mtihani.
Hii Kenya ama Western Region leo hii, ingia kwa mtandao yoyote, iwe ni X, enda TikTok, enda Facebook, enda YouTube, enda Instagram, utapata kwamba ule mtu ambao watu wote wameungana nyuma yake ni Mheshimiwa George Natembeya. Kwa sababu gani? Unapata mtu anasema Natembeya ako nyuma, yeye mwenyewe ukimwangalia afya yake iko na tashwishi. My friend, yule mtu ambaye anaweza kukomboa Muluhya kwa karne huu ni Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia. Mambo ya Wetangula, ameshinda hata kulipa bili ya hospitali ya mamake. Sasa atakusaidia na nini? Mtu mwenyewe ameshindwa kulipa bili. Gavana wa Trans Nzoia ndiye analipa bili ya hospitali.
Kwani anapeleka pesa?
My friend, mimi ningependa kuambia jamii ya Western Region, hakuna jinsi naweza linganisha Natembeya na Mheshimiwa Wetangula. Hiyo ni kama giza na mchana. Haiwezekani. Wetangula ni scam. Wetangula hawezi saidia mtu wowote.
Ni mkono gamu.
Hawezi saidia mtu wowote. Angalia Wetangula. Wetangula, hata Raila Odinga alipomwangalia hali yake ya kisiasa, akaondolewa tu mara moja. James Orengo akachukua mahali yake ya minority leader kule Senate kwa sababu hana value. So Mheshimiwa Gavana Trans Nzoia ndiyo mkombozi ya jamii ya Western. Anazungumza masuala ya tatizo ya Muluhya. Wetangula anazungumza tatizo lake binafsi na nyumba yake. So hizo ni vitu tofauti. Ukileta Musalia Mudavadi, Mudavadi mjengo wake ni siasa, hajawahi fanya kazi mahali popote. So Mudavadi ako kwa mjengo. Yeye ulirudia kumwambia left, ataenda left kwa sababu gani? Hana nia yoyote ya kusaidia jamii ya Western. So mimi nawaambia kwamba msupport kijana wetu Natembeya. Nikimalizia, Bwana Spika, mtu anauliza swali rahisi, ati Kindiki akiresign, tuchukue Gladys Wanga. Gladys Wanga ni governor anafanya PR Homa Bay. Ukiondoa deputy governor wake, Wanga hawezi leta na kura ya ward moja.
Hawezi.
Wanga ameshikiliwa na deputy wake Magwanga. Ukitoa Oyugi Magwanga, hakuna Wanga Homa Bay. Wanga hata ward moja hawezi leta kura. Wanga ameshikiliwa na Magwanga, akashikiliwa na majority leader Richard Oumo Ogindo. Hao wengine wote Wanga ni PR tu. Wewe umesikia Wanga hata akishutumu deputy governor? Anajua akishutumu Magwanga anapelekwa nyumbani mara moja. So Magwanga ndio governor. Ule ana act kama governor, hawezi fanya chochote. Huyu ni kama, my friend, nyinyi mnajua deputy governor? My friend, wale ni watu wanaosha vyombo kwa nyumba ya ODM. So wazidi kuosha vyombo kwa nyumba ya ODM.
Nani?
Number 2.
Mimi.